Asante sana wapenzi watazamaji wa kipindi cha HOMA YA JIJI. Leo niko na mtumishi wa Mungu Gwakisa Mwandalima. Gwakisa Mwandalima, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma inakwendaje mtumishi?
Tunamshukuru Mungu, tunasonga mbele. Mungu ni mwema.
Okay. Ndio sasa hivi unafanya huduma au umestop nini? Maana naona kama unafanya kazi sana, nikipita hapa na kuona ofisini.
Tunafanya huduma pia na kazi pia tunafanya. Vyote kwa pamoja vinaenda sawa.
Okay.
Huduma tunafanya kiasi, kazi kiasi.
Okay. Sawa, ndo natumia lile neno kila kitu kiasi.
Kila kitu kiasi.
Sawa sawa ndugu yangu. Okay. Hii duka yako inahusika sana na nini ndugu?
Hili duka langu ni dawa asili ambazo zinatibu magonjwa mbalimbali kwenye mwili. Ni magonjwa mengi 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 sana. Kwa hiyo inatibu. Kwa hiyo kama mtu anasumbuliwa na ugonjwa wowote anaweza akaniona. Mpaka UTI sugu pia tunatibu, ambao ukienda hospitalini wanasema haitibiki, lakini sisi dawa zetu asili ina uwezo wa kutibu kabisa kabisa.
Ah, okay. Hongera sana ndugu yangu.
Amen, amen. Tunamshukuru Mungu.
Hongera sana.
Amen.
Huwa niliona watu sana, huwa kuna post ulipost FB kwamba sasa nimekuwa dokta kila kitu nini, kama unasumbuliwa na kila kitu uje unione nini, tiba itafanyika. Nikaona watu kama wanasema sana, oh, umeanzaje kufanya mambo ya tiba asili, wewe umeokoka, hii issue inakaaje kaaje?
Unajua watu wengi wanakuwaga sio waelewa, au kuna ile mifumo fulani ya kizamani ambayo ipo.
Ndio.
Tiba asili ni tofauti na tiba ya hospitalini.
Okay.
Au hizi hapa dawa asili hazina utofauti kabisa na dawa ya hospitalini. Utofauti wake ni pale ambapo dawa hospitalini inakuwepo imewekwa chemical, ila hizi hapa hazijawekwa chemical. Alafu pia kuuza dawa asili bila kuagua, bila kufanya kwamba mtu sijui changanya sijui na kucha ya simba, changanya sijui nenda kachukue kitu fulani changanya nacho. Hiyo ni tiba ambayo sio, au nenda kwa mganga. Lakini mimi ni mtumishi wa Bwana alafu nakutibu kwa asili. Wapo watumishi wa Bwana wengi ambao wana clinic alafu wanahubiri Injili. Kwa hiyo maana hivi vitu vipo, na ukitaka upone kwa haraka unaweza ukatumia tiba asili ambayo ikakusaidia kwa haraka zaidi, kwa sababu naweza nikaonyesha mfano kama hivi, mfano mtu mwenye tumbo la uzazi linamsumbua tumbo la uzazi, au ana uvimbe tumboni, au siku zake zinaenda mfululizo.
Sawa.
Kuna baadhi ya watu wakitumia dawa za hospitalini zinawaletea madhara tena zaidi ya lile swala ambalo wanalo. Lakini ukija hapa tiba asili, nina dawa ambayo inaweza ikakusaidia ikaenda kukusafisha, kwa sababu dawa yetu sisi haikai ndani. Ukishaitumia tu inatoka nje moja kwa moja kwa njia ya mkojo. Kwa hiyo inaenda kusafisha kabisa, haibaki mwilini. Kwa ndio maana wengi saizi wanapenda kutumia tiba asili.
Okay.
Ndio.
Kwa wale wanaosema sijui mambo ya uganga ni uganga, sijui mambo ya nanilia, wanakosea sana.
Wamekalili kwa sababu unaweza ikamtaja hata mtumishi wa Bwana ambaye yeye ana clinic, alafu ni mtumishi wa Bwana kabisa, ni mtumishi ambaye ni mkubwa, ana clinic, anauza dawa asili, pia anahubiri Injili na anawashirika.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ni swala ambalo lipo, ila kikubwa watu tufunguke kwamba vidonda vya tumbo hospitalini hawana dawa, lakini mimi ukija kwangu nakupa dawa ambayo itakutibu vidonda vya tumbo.
Okay. Sawa. Okay.
Amen, amen, amen.
Barikiwa sana ndugu yangu.
Amen, amen.
Unajua hili swala lilikuwa linasumbua sana. Nimeona watu wengi wananiambia, "Oh Majiji jamani, hujamtafuta Gwakisa kumhoji issue."
Amen. Ndio.
Nikasema hamna shida, msiofu ndugu zangu.
Amen.
Nitawatafutia. Nadhani hili kitu imewaponya na wameelewa kwamba hii tiba asili sio uganga wala sio ushirikina.
Amen. Ndio.
Ndio, asante sana ndugu yangu kwa hii.
Amen, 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 amen. Pia kwa ushauri, kwa matibabu zaidi unaweza ukaja hapa Kabwe, Kabwe jirani na kanisa la Full Gospel, utaona tu bango limeandikwa duka la dawa asili au afya bora. Ukifika hapo ni hapo hapo. Pia kliniki yetu ipo Mama John, inafunguliwa tarehe 12 mwezi huu wa 5, itakuwa iko tayari. Pia tuna vipimo, ukihitaji kupima unapimwa. Hatuagui, tunakutibu Kwa maneno tena ukiwezekana na kuombea na kukuombea ili kwamba ukapone.
Sawa sawa.
Amen, amen.
Pia tajia namba zako za simu, unaweza kafika hapa ila asione bango. Ni sinaelewa watu wengine picha na zenyewe hata wao ni kusoma ile, ila namba ya simu unaweza kuwatajia.
Ndio. Ndio, namba yangu ya simu ni Voda 0763 29 77 36.
Okay, ndio ndugu yangu, namba zake hizo unaziona hapo chini ya skrini yako.
Amen.
Basi unaweza ukamtafuta pia kwa ushauri. Usinioji sana mimi, ndio maana amekutumia namba zake, utamwambia, utamsikiliza shida yako, nadhani atakujibu.
Amen. Amen. Amen.
Barikiwa sana ndugu yangu, Mungu akubariki sana na kutakia kazi njema.
Amen. Amen. Amen.
Amina. Homa ya Jiji na Gwakisa Mwandalima.
Amen.
Barikiwa.